Barabara kabisa, ukiwa unaendelea kuzifuatilia zile habari zetu zote kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV ambazo tunazifumbata katika maeneo tofauti tofauti. Basi ni kualike tena katika mwendelezo wa habari ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ipo on trending sana. Ni habari ambayo inahusu kocha mkuu wa Simba Sport Club kukatwa kuweza kusimamia kikosi chake pale tu kitakapokuwa kinashiriki michuano ya kimataifa, na hii imetoka CAF ambapo makocha 11 wameweza kukatwa, na kukatwa kwao basi miongoni mwao pia yupo Didier Gomes Da Rosa, kwamba kuna vigezo na masharti ambavyo hajakidhi kuweza kukalia benchi pindi ambapo kunakuwa kuna mechi ambazo zinaendelea. Na kama ambavyo tunajua hawa ni mabingwa wa nchi na wanashiriki michuano hii, na kwa sasa hivi hawajaanzia hata hatua za awali kama ambavyo Yanga itaanza na River United siku ya Jumapili. Lakini kwa upande wa Simba wao kwa hatua ambazo walizifika katika msimu uliopita, direct kabisa wameenda kuanza raundi ya kwanza kuelekea hatua ya makundi, tofauti na timu zingine ambazo zina haso huku chini mpaka kwenda kufika katika raundi hiyo ya kwanza, kitu ambacho ni maendeleo makubwa sana kwa Simba, na wameweza kujipanga na wanataka sasa hivi wavuke hatua ambazo walizifika msimu uliopita. Sasa hivi malengo ni nusu fainali mpaka fainali na hatimaye ubingwa, lakini kimeingilia kitu hapo ambacho tunaona kocha wao ambao wamemwamini sana, kocha mzuri ambaye ameipa Simba makombe takribani sio chini ya mawili, nikizungumzia ligi kuu, nikizungumzia FA, lakini pia kufika robo finali michuano ya kimataifa ni hatua moja kubwa sana, na ameahidi pia kuchukua ngao ya jamii hapo Septemba 25. Sasa kwa kila ambacho kinaendelea kwamba hataki kukalia benchi katika michuano ya kimataifa, watu wakajiuliza. Uongozi wa Simba umetoa kauli kwamba atalikalia benchi hilo, lakini pia inaonekana kwamba ni maneno tu, lakini hali halisi ni kwamba inawezekana ikawa ngumu. Watu wakajiuliza nani ambaye atakuwa mbadala, lakini tayari tetesi tumeshazipata ambazo tunakusogezea kupitia hapa ndani ya Dream Online TV kwamba muda wowote kutoka sasa basi usishangae kwamba kocha Thierry Hitimana akaweza kukipu ile nafasi ya Didier Gomes Da Rosa, ambapo inasemekana kuwa kocha Thierry Hitimana ameweza kuondoka kwenye kambi ya klabu ya Mtibwa Sugar ambayo tayari alikuwa amewasili na kuanza majukumu ya kukinoa kikosi hicho kuelekea msimu wa ligi kuu ya Tanzania 2021 2022. Na hii inakuja masaa machache baada ya CAF kutoa taarifa juu ya makocha ambao hawatakuwa sehemu ya benchi la wakufunzi katika michezo ya CAF Champions League kutokana na kutokuwa na vigezo vya leseni A ya CAF au UEFA Diploma A Pro. Na hili nikwambie tu kwamba na hii imemkumba kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes ambaye ana UEFA Lesson Diploma A. Hivyo Thierry Hitimana mwenye leseni ya CAF A anaweza kwenda kukinoa kikosi cha Simba kama kocha wa muda katika hatua ya pili ya michezo ya CAF Champions League, na Didier Gomes akabaki na majukumu ya ligi kuu huku akiendelea kufanya taratibu zingine za kuongeza elimu. Kwa hivyo kile kitendo cha kumuona kocha Hitimana ameondoka ghafla Mtibwa Sugar wakati tayari alikwisha kuanza kukinoa kikosi cha Mtibwa Sugar, na hichi kilichotokea tafsiri ni kwamba kuna uwezekano kwamba anatimkia Simba Sport Club kwa ajili ya kuweza kukaa sawa. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, tutaendelea kukupa update zote, nini kinaendelea na ni nini hatima ya kocha Gomes Da Rosa ndani ya Simba Sports Club kuelekea michuano ya kimataifa. Naitwa Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia.
Kuna habari ambazo sio nzuri sana kuwahusu wao.
Shirikisho la kandanda barani Afrika, shirikisho la kandanda barani Afrika lilitoa orodha ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na michuano ya shirikisho barani Afrika. Michuano ya klabu bingwa barani Afrika hapa nchini Tanzania, Tanzania bara tunawakilishwa na machampioni wa soka Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tukiwa tunawakilishwa pia na Dar es Salaam Young Africans aka Wananchi, na kule visiwani Zanzibar wako KMKM, si ndio? Sasa Simba ni kati ya timu ambayo imekumbana na dhahma hii na itamkosa mwalimu wake Didier Gomes da Rosa kutokana na kukosa sifa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF.
Asubuhi hii imetusukuma kumtafuta kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Simba, Ezekiel Kamwaga, ili kufahamu mengi.
Kamwaga.
Je, taarifa hii wao wameipokeaje na nini kinaendelea?
Na tutakaporudi tukiwa na wachambuzi wetu tutaangalia matakwa ya shirikisho la kandanda barani Afrika ni yapi ambayo yanafanya makocha hawa 11 wakose sifa za kukaa katika mabenchi yao ya ufundi. Tule tumsikilize kwanza Kamwaga, alafu tutarudi hapa.
Hii kwanza Paul Mkai, nashukuru kwamba umenipigia simu kipindi chako. Hapa ninapozungumza na wewe sasa hivi tunapata kikombe cha kahawa na mwalimu Didier Gomes da Rosa, na anapata kapuchino yake vizuri, katulia, hakuna pressure yoyote. Jambo la msingi kuwaambia wasikilizaji kipindi chako ni kwamba katika mechi yetu ya ligi ya mabingwa Afrika inayokuja ya kwanza, katika benchi letu la ufundi Didier Gomes da Rosa atakaa katika benchi la ufundi bila tatizo lolote.
Atakaje na CAF ametoa orodha ya makocha ambao wanakidhi vigezo, yeye hakidhi vigezo. Kamwaga, mbona kama unapindisha pindisha hapo?
Kwanza ngoja nikuweke vizuri Paul. Unajua mpaka mwaka jana makocha leseni ya ile ya UEFA A na CAF A zote zilikuwa zina kiwango kimoja, kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote. Mwaka huu ndio imekuja hii ambao wanalinganisha CAF A na UEFA Pro, sio tena na UEFA A ambayo Didier Gomes anayo. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua mpaka wakati tunapozungumza na wewe hii kitu kwamba ipo, na kama ninavyokuambia kila siku Paul, nasisitiza kwamba katika Tanzania hakuna timu ambayo inaifahamu CAF na taratibu zake na majukumu yake na sheria zake zinazoziweka kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua, na ndio maana kuhakikishia sasa hivi kwamba katika mechi yetu inayokuja ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Didier Gomes atakaa katika benchi. Tulishajiandaa na hii kitu, tunaijua na hakuna jambo la wasiwasi. Tutafanyaje fanyaje Paul? Subiri Januari tutakapomuona Gomes amekaa katika benchi na maelezo yatakuwa kwa uzuri, lakini kwa sasa kupitia Wasafi Radio na kwa kutumia Wasafi Radio kwa wanasimba wote wanaosikiliza dunia nzima ni kwamba